Twende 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 guys, ongezeni. Pelekeni mic. Peleka mic, peleka mic, peleka mic. Mika. Uliza kwa Kiswahili atajibu kwa Kiingereza kwa sababu translator yuko hapo. Sipata shida.
Jamani, kamera
Umewasha kule?
Hello madam, karibu.
Welcome to Tanzania.
Thank you so much for having me. Bless me.
Thank you. Okay, this is Mama Lilian Java. This is our special guest of honor. Ndio mgeni rasmi tulikuwa tunamsubiri, ameshawasili. Na kama mna maswali, tunakaribisha maswali mawili matatu ili tuendelee na program. Karibuni. Then they'll ask a question. I will translate.
Sawa, pengine anajisikiaje kuwa Tanzania leo hii?
Okay, they want to know, how do you feel to be in Tanzania today?
I am more than excited. I'm thrilled to be here, and Tanzania has welcomed me with such love and such honor. So I'm definitely excited and also to see the women. So I'm definitely excited.
Okay. Anafurahi sana na anashukuru kuwaona wanawake wa Tanzania kumkaribisha Tanzania, na ni furaha iliyoje kuwa mahali hapa siku ya leo.
Tuna rais mwanamke, tuna rais mwanamke, was the first president woman in Tanzania. Pengine anatuambia nini na hususan na kongamano hili? Tuna rais wa kwanza mwanamke na yeye amekuja kwa ajili ya kongamano la wanawake. Pengine atuambie nini?
Okay, we would like to know that we have a First Lady President in Tanzania, Mama Samia Suluhu. So they would like to understand, how do you find this in terms of the conference, women conference? What can you say about it?
What do I say about the conference? I think it's going to be one of the best experience that the women will ever have, because whenever God shows up, it is going to be a blessing that will come down and transform and change people's lives. So I want everyone to just be excited and to be ready for what God will do in the future.
Okay. Okay, ni furaha iliyoje na naamini kwamba Mungu yuko mahali hapa na naamini kwamba huu mkutano wa wanawake utakuwa ni mkutano mmoja mkubwa ambao kila mtu ataenda kupokea kile ambacho Mungu amemtayarishia, na ni furaha zaidi kuwa mahali hapa. Kwa hiyo anawashukuru wanawake wote na anawashukuru wote kwa kumpokea siku ya leo. Kuna mtu ana swali lingine?
Amejiandaje kuwahudumia wanawake ambao amekuja kwa ajili yao?
Okay. So how are you preparing yourself to support the women in Tanzania?
I've been on a fast. I've been meditating, just praying, and just hearing what the Lord really want to say to all the women in Tanzania that will be coming and showing up.
Anasema amekuwa kwenye maombi ya muda na amekuwa akimeditate na kumsikia Mungu ana nini kila alichowatayarishia wanawake wa Tanzania.
Sawa, tumesikia pia kwamba ni kiongozi wa foundation ambayo inadili na wamama. Tunatamani kufahamu wamama hao ni kwa ajili ya makundi maalum tu ya wamama au ni wamama wote?
Okay, they say they understand that you have a foundation and it's supporting women. And they want to know, is there specific women that you're supporting or is it for all the women?
Well, the foundation supports widows and orphans. But when we're here in Tanzania, we'll be focusing on widows and be able to help them and give them their needs.
Okay, foundation hii ni kwa ajili ya wanawake wajane na watoto wa, I mean, orphanage ambao hawana wazazi. Lakini maalum hii siku mkutano huu amekuja kwa ajili ya kusupport wanawake wajane na kuangalia ni mahitaji gani wanahitaji ili aweze kusupport.
Sawa, Tanzania tumezoea kuwa na huduma za kinabii hapa Tanzania zinazoongozwa na wanababa tu. Sawa, ni nini yeye uzoefu wake katika hiyo karama ambayo anaitumikia na anaenda kufanya nini ila kuambukiza hiyo karama kwa ajili ya wamama wengine wa Kitanzania?
Okay. They say we understand that in Tanzania we have a lot of prophetic ministry which are run by the male. Now you as a prophet, prophetess, a female prophetess, with your anointing that you have, what have you prepared to support or say to the women, give to the women using your anointed that God has anointed you and the grace that is work around you? What is that special gift that you have for the women?
Amen. So what I normally operate in is, other than the prophetic, is healing and deliverance ministry. So I break generational curses and I create a foundation that's unbreakable for people to be able to stand on a rock that's unshakable and unmovable. So that's the foundation that I want to be able to give to women so that they're able to stand on something that is not shakeable or
Sasa yeye anasema kwa karama aliyo nayo, ana karama ya uponyaji na ukombozi, na amekuja ili kwa ajili ya kuvunja zile laana za familia, laana za generation curse, na vile vile kuwapa wanawake msingi ambao utasimama nao wa karama ili kuendeleza jamii na kusimama katika neno na katika hiyo karama aliyobeba itakayowaachia watu.
Kumaliza Nini
Asanteni sana. Thank you very much.